Lakini pia tumekutana na jamaa ambaye anafanya hizi shughuli na tuweze tukajua, watu wengi wafahamu kwamba vyuma pia vinafanyiwa nini maabara pia. Bwana, karibu jitambulishe jina afu tuendelee na interview kupitia Mwavu TV.
Asante. Kwa majina naitwa Mhandisi Lazaro Michael Malembeka, ni mkurugenzi wa kampuni ya Lamima Structure Engineering ambayo inajishughulisha na mambo kadha wa kadha ikiwemo ujenzi na shughuli za fabrication, mechanical na electrical installation. Tunazungumzia maabara ya vyuma. Maabara ya vyuma ni ofisi au ni maabara ambayo inayojitegemea kwa ajili ya shughuli za uangaliaji wa chuma. Kwa mfano, utakuta wa chuma kimeharibika, inabidi kabla kijafanyiwa welding lazima kitathminiwe kwanza kwamba kina changamoto gani, na baada ya kuangalia changamoto, basi wataalamu ambao watakuwa wamekichunguza na kuona hiyo changamoto iliyonayo, basi watatumia njia iliyo sahihi walioigundua, na kama kufanyia welding basi watakifanyia welding. Kiuhalisia, na ndio maana nikizungumzia sasa hivi serikali yetu imeweza kuwezesha maveta haya kwa ajili ya kuwasomesha vijana na kuwaweka katika hali nzuri ya kiujuzi. Kwa na imani vijana wako sawa na wanafanya vizuri, lakini lengo la sisi kuweka maabara kama hii ni kuhakikisha tu kwamba matibabu au tekniki zitakazotumika kwa ajili ya kukirekebisha kile chuma basi ziwe ni tekniki ambazo zinastahili. Faida ya maabara ya chuma mojawapo ni kwamba chuma chako au kazi yako ambayo itakuwa ina changamoto inapofika kwa mtaalamu ataichunguza na kuhakikisha kwamba anaitoa huduma ile ambayo inakuwa sawa na mahitaji ya mtengenezaji. Kitu kikubwa kilichonisukuma mpaka kufanya hivi ni kutokana na watu wengi kuwa na malalamiko kwamba kuta mtu amefanyiwa kazi imekaa siku mbili tatu inakuwa na imeharibika tena. Kwa hiyo ndicho chachu kabisa ambayo imenifanya mimi na kufikiria jambo kama hili ili kumuondoa ule mteja na adha hii. Na kupitia huduma hii tulionayo au kupitia hii maabara yetu ambayo tumeitengeneza, tuje kuelimisha mteja mmoja mmoja, na kadri siku zinavyokwenda wateja basi wanazidi kuelewa na tunaendelea tunaongeza namba ya wateja kuweza kuungana na sisi kufanya kazi. Ndiyo, asilimia 95 mpaka 100 na imani zoezi hilo litakuwa limepungua kwa malalamiko ya wateja, kwa sababu mbinu zitakazo zinatumika zitakuwa zimejadiliwa na zimechukuliwa maamuzi ambayo ni sahihi kulingana na uhitaji wa mteja. Wito wangu mkubwa, tuwakaribishe tu kabisa hapa kwenye maabara yetu ili waweze kujifunza vitu vingi, lakini pia waweze kutoa huduma iliyo bora kwa wateja wao. Tu usitegemee faida ya moja kwa moja pale unaweza kuipata. Na kadri unapokuwa unaenda unalifanya ile zoezi, kwa hiyo ndivyo utakapokuwa unapata achievement ambapo sasa itakuwa sio kwa muda mchache. Inabidi uvumilie kidogo kulingana na namba za wateja unakuwa unawapata. Mimi niwakaribishe sana katika maabara yetu hii iliyopo Lamima Structure Engineering Company Office, tuko Mongoro, na kwa namba za simu wanaweza kunipata kupitia namba 0789461049. Namba nyingine Voda 0743 81 98 85. Ile namba ya kwanza unaweza inaishia na 49, unaweza kuipata kwa WhatsApp. Kwa hiyo niwakaribishe sana wateja wangu pamoja na mafundi wengine ambao wanahitaji kujifunza vitu vizuri na kwa elimu kuongezeana, kwa sababu mafundi siku zote tunakuwa tunajifunza kila siku. Kwa hiyo karibu tuweze kubadilishana ujuzi.